Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha iliyoje kukutana katika hadhara hii tukufu, ikiwa ni miongoni mwa vikao ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavipenda na kuviridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna ubora katika vikao mbalimbali, minongono mbalimbali katika ardhi hii duniani. Hakuna ubora katika vikao hivyo, ila isipokuwa vikao ambavyo watu wanakaa kuamrishana kunako kutoa sadaka na kujitolea, kuamrishana kunako sulhu, kusuluhisha baina ya watu wawili waliokinzana au kugombana, au kuamrishana mema mbalimbali. Ndugu zangu, ni vikao vizuri sana hivi. Allah atujalie tupate kheri hizo. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba Allahi wa yatarasuna bainahum, hawakusanyiki watu katika mikusanyiko kwenye majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanasoma kitabu cha Allah na wanadarasishana baina yao, isipokuwa Allah huteremsha malaika na kuwaamuru malaika wafunike hao watu wenye kikao hicho kwa mbawa zao, na pia Allah huteremsha utulivu na huruma zake kwa watu hao. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala huwaambia malaika, shuhudilieni kwamba kila aliyekaa katika kikao hicho kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimemsamehe madhambi yake. Allah jaalie tu miongoni watakaodiriki rehema hizo na kusamehewa madhambi yetu. Mazungumzo yetu ya leo yatazungumza moja katika mada muhimu sana, mada ambayo kila wakati inatakiwa izungumzwe, lakini si hivyo, yapaswa kuwa katika matendo yetu ya kila siku. Mada hii nayo ni ukhuwatul imaniya, UDUGU wa kiimani, UDUGU wa Kiislamu. Baadhi ya wanazuoni wanauzungumza UDUGU wa Kiislamu kuwa ni udugu muhimu zaidi kuliko udugu ule wa mafungamano mengine ya kindoa au mafungamano ya kinasaba. Hii inaonyesha nafasi ya udugu huu, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anautambua udugu wa Uislamu kwa nafasi yake kuliko udugu wote ule, na ndiyo kunakopatikana asili haswa na lengo la kuumbwa. Udugu mwingine huu ni kwa ajili watu waweze kujuana, mimi ni ukoo fulani, mimi ni familia fulani, mimi ni kadha. Kama Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabail litaarafu. Allah anasema, enyi watu, Hakika tumekuumbeni kutokana na mwanamke mmoja au mwanaume mmoja Adam alayhi salatu wassalam, na mwanamke mmoja Hawa alayha salatu wassalam, kisha tukakujaalieni makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, lakini pia hata ndimi mbalimbali, kwa maana ya lugha, lengo mpate kujuana. Hiyo ni lengo la udugu wetu huu wa kinasaba, ni kujuana tu. Lakini udugu wa Uislamu ndiyo udugu mzito zaidi, na ndiyo maana katika masuala utauliza ndugu zako kina nani, utosema kina mwa nani au se nani. Waislamu ndiyo ndugu zangu. Udugu huu ni wa hapa hapa tulionao, kwa sababu unajua huyu ni dada yako wa tumbo moja, kaka yako hawezi kukuoa, ndio faida yake na faida zinginezo. Lakini baada ya maisha haya, udugu ambao unatambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni udugu wa imani. Wanasema wanazuoni, fatu'arrafu bi annaha al-ukhuwa alaqatun qawiyatun mabniyatun qawiyatun mutabadilatun qa'imatun ala taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaitwa udugu wa Kiislamu kama ndiyo udugu imara uliosimama kwa nguvu zake wenyewe, uliojengwa katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio paka akasema Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum. Katika aya aliyozungumza juu ya Allah amekuumbeni kutokana na mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, kajalia makabila, mataifa ili mpate kufahamiana. Kisha akasema hakika mbora kwenu ninyi ni yule mcha Mungu, na ndiyo udugu ambao unazungumzwa. Wa hiya tuaddi bi atrafi ila almahabba fi llahi subhanahu wa ta'ala, wa idafatun ila alhubbi wal ikhlas wal wafa'i wathiqa was-sidq ba'idan 'an as-sa'i ila tahqiqi ay ghardin au hadafin dunyawi. Udugu huu wa Kiislamu ni udugu ambao unapelekea kila pande, yani kila mtu kwa mwenzake, Muislamu mwenzake awe na mapenzi ya hali ya juu, lakini fillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awe na ikhlas, awe na ikhlas, awe na mapenzi ya kweli ya udugu huu wa Kiislamu. Walwafa, aweze kutekeleza yale ambayo yanampaswa kwa mwenzake. Anaumwa, tembelee. Anauguliwa, kamtembelee, umjulie hali. Anapata shida fulani, uwe karibu yake. Hiyo ndio alwafaa. Wathiqa, kuwe na athiqa, kuwe na hali ya kuaminiana katika udugu. Na hapa ndio kuna mtihani mzito. Inawezekana udugu wetu ni wa kusalimiana tu, lakini kuwepo na nini? Na kuaminiana baina ya ndugu na ndugu mwenzake. Wasidqi, na ukweli. Huu ndio udugu wa Kiislamu. Baidan, ukiwa mbali kabisa udugu huu kufuata yale ambayo ni matarajio ya kidunia. Nampenda fulani kwa sababu ana neema fulani, kunami pia atanipa neema hiyo. Ima ana uwezo wa kimali, ima ana kitu cha thamani, ima anajuana watu wengi maarufu. Huo sio udugu wa Kiislamu. Udugu unakuwa bighairi muqabil, usiokuwa na kitu mbadala, kwamba unataka udugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio udugu wa Kiislamu. Kwa hiyo swala la udugu wa Kiislamu limejengwa katika misingi hiyo ambayo nimeitaja, takriban misingi mitano. Kwanza, mapenzi. Pili, ikhlas, udugu huu kwa ajili ya Allah. Tatu, wafaa, kujaliana, Kiwa na shida mtembelee. Alwafa ni kujaliana. Ana shida mtembelee, unaweza kutatua shida yake, msaidie. Nne, as-sidq, kuwe kuna ukweli ndani yake, udugu huo. Na mwisho kabisa, yote haya yawe kwa ajili ya nani? Yawe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sikutaka mafaida yote ya dunia. Mambo hayo matano ndio yamejengwa katika udugu wa Kiislamu. Waqad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala rabitatul ukhuwa al-islamiyya baina kulli afradi al-umma. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mfungamano wa udugu wa Kiislamu kwa kila Muislamu kuhakikisha anatambua kwamba Muislamu ni nduguye Muislamu. Aweke kando tofauti zake za kabila, tofauti zake za rangi, tofauti zake za elimu, tofauti zake za kipato na tofauti zinginezo, kando kabisa zinawekwa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia almuslim akhu almuslim, Muislam nduguye Muislam. La yadhlimuhu, kamwe hawezi kumdhulumu nduguye Muislam. Wala yakhdhuluhu, wala hawezi kumfedhehesha ndugu yake Muislam. Mtihani mwingine tunao huo. Na kumfedhehesha huku hakutazami kwamba labda kafanya jambo fulani baya ukalizungumza katika jamii walijue, huko ni kumfedhehesha. Lakini pia hata siri yake kuitoa, hata ndio maana ya kumfedhehesha. Ni jambo zuri, lakini ni siri yake. Ni jambo la kimaumbile, lakini ni siri yake. Ni jambo la kibinadamu, lakini ni siri yake. Uislamu nakataza kwamba mtu asitoe siri ya nduguye Muislamu, huenda jambo hilo likamkwaza. Wala yahqiruhu, wala asimdharau, asimdharau ima kwa elimu yake, ima kwa nafasi yake, kwa jinsia yake. La, lazima kila mmoja amheshimu mwenzake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala sisi hatuna tofauti, sote tuko aina moja, bila kujali rangi zetu, kabila zetu, mataifa yetu, mikoa yetu, utajiri au maskini, si ujane au kutokuwa mjane. Kwa Allah sote tuko sawa. Na kwa Allah mtukufu ni nani? Kwa Allah ni atqakum, yule ambaye ni mcha Mungu. Na Allah amejimilikisha haki ya kujua mcha Mungu ni nani. Allah anasema fala tuzakku anfusakum, msizitakase na kusifia nafsi zenu. Mimi mcha Mungu bana, mimi mtu mwema bana, mimi naswali bana, mimi kadha. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ndiyo anamfahamu yule ambaye ni mcha Mungu. Allah akasema, tukisisitiza hadithi hii inayosema Muislam ndugu yake Muislam hamdhulumu Muislamu mwenzake, hamhadai wala kumdhalilisha, na pia wala hapaswi kumdharau Muislamu mwenzake. Allah anasema la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan min, wasifanyiane maskhara, wasidharauriane. Hasa kipande cha mwisho kinahusu wanawake zaidi, kwa sababu ni muhadhara wanawake. Wala nisaa min nisa, wala wanawake wasidharauriane. Huenda wale ambao wanadharauliwa ni bora kuliko wanaodharau. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala watu wasiitane majina mabaya. Yote hii ni katika kuweka kuangalia juu ya umuhimu wa nafasi ya kulea na kutunza udugu wetu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa kuangalia udugu wa Kiislamu, tunafahamu kisa cha Abu Ubaida Al-Jarrah radhiyallahu anhu. Ni katika maswahaba watukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuslimu, baada ya kuingia katika Uislamu, alipata maudhi mengi sana. Katika vita, miongoni mwa vita waliopiganwa, wakiwa vitani, kwa bahati mbaya wazazi wake wenyewe walikuwa bado si Waislamu. Baba yake mzee Jarrah alikuwa sio Muislamu. Wamekutana kati ya makundi mawili, kundi la Waislamu na kundi ambalo si la Waislamu. Tunapigana yale wanapigana, baba yake yupo upande wa pili. Akawa anajitahidi sana kumkwepa baba yake ili asipigane na baba yake mzazi, lakini ndio vitani, baba yake ana hasira kweli. Baba yake yeye anataka akutane moja kwa moja na nani? Na mwanaye amuue. Kwa nini amsaliti? Anaingia katika dini ambayo si dini yao. Basi kila akijaribu kumkwepa Abu Ubaida baba yake anakuja tu. Ikawa sehemu ikafika pahala hakuna jinsi, ni lazima tu akutane na baba yake na wapigane. Kupigana, ghafla kamua baba yake mzazi. Baba yake mzazi ni ndugu yake, ni baba yake mzazi, ndugu wa nasaba, ndugu wa ukoo, ndugu wa damu. Lakini kwa kulinda udugu wa Uislamu dhidi ya Waislamu wenzake alifanya jambo hilo Abu Ubaida. Kaenea sana mazungumzo haya katika mji wa Maka na Madina. Ah bana, dini ya Muhammad dini gani bana hii? Inaruhusu watu waue baba zao wazazi. Na kwa mambo yakawa mengi sana. Lakini wakasema hapana, Abu Ubaida hakumuua baba yake. Aliua ukafiri wa baba yake aliyokuwa nao, si baba yake mzazi. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya inayozungumzia kisa hichi, anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Huwezi kukuta watu wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakaacha udugu wao wa imani kwa kutetea udugu wao wa nasaba. Hapa ndio mtihani unapokuja kwetu sasa. Kuna mtu anaweza akafanya jambo ambalo sila halali, la haram kabisa, kwa sababu ya kulinda udugu wake wa nasaba. Uislamu hujafundisha hivyo. Katika vigezo vile tulivyozungumza kule vya udugu vitano vile, kupendana, kujaliana, ukweli, kuaminiana na kwa ajili ya Allah. Hii ndio nukta ya msingi. Kwa ajili ya nani? Ya Allah. Mapenzi yetu sisi hayapo kwa ajili ya kitu, hayapo kwa ajili ya udugu, hayapo kwa ajili ya jambo lingine lolote lile, isipokuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo inatakiwa vilindwe misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa tunatanguliza tu tupate kufahamu yale ambayo yanahusika juu ya udugu. Tuangalie baadhi ya nukta za msingi ambazo ni vyema tukazifahamu ili kuweza kudumisha na kuimarisha udugu wetu. Baada ya kuangalia udugu kwa ufupi sana, mambo ambayo yanadumisha udugu, ule udugu wenye sifa zile tano.
Sifa za mapenzi ya kweli. Nini tena jamani? Lingine kujaliana, alafu kuthamini, kuaminiana, alafu ukweli, alafu kwa ajili ya Allah. Huo udugu sasa. Jambo la kwanza at-tanasur. Kwanza ni kusaidiana, kunusuriana. Na hii itaingia katika kipengele gani katika vile vitano? Kusaidiana, at-tanasur, kujaliana, athiqa, alwafa ilikuwa ile. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unsuru akhaka dhaliman au madhlum. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia maswahaba maneno haya yafuatayo: mnusuru ndugu yako anayedhulumu au anayedhulumiwa, anayedhulumu au anayedhulumiwa. Maswahaba radhiallahu wakashangaa, sema kumnusuru ndugu yako anayodhulumiwa, hilo jambo la kawaida. Unakuta anataka kuibiwa fedha zake au kuna hali ya kudhulumiwa, unamsaidia, inawezekana. Fakaifa ani dhalim, vipi huyu anayodhulumu nimsaidie kudhulumu, inakuwaje hapa? Akasema kaifa ansuru? Qala tahjuzuhu au tamna'uhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasrahu. Subhanallah. Sema unamzuia, unamfanya asidhulumu, huko ndiko kumnusuru. Na hapa sasa inaingia nukta nyingine. Huu ndugu tunaosema huu wenye nguzo zile tano zile, si kusaidiana katika yale Allah ameharamisha. Kwa hiyo endapo mtu anafanya jambo ambalo ni la dhulma, anataka kumdhulumu mwenzake mwingine, hata kama ni ndugu yako, kumnusuru kwako pale si kumsaidia dhulumu, sio kukaa kimya, la, ni kumfanya asidhulumu, huko ndo kumsaidia. Kwa nini jamani inakuwa umemsaidia hapo? Tusaidizane. Hii ni muhadhara huu, sio hotuba ya Ijumaa. Tusaidizane hapo. Anaodhulumiwa sawa, unamsaidia ili haki yake arejeshewe. Anaodhulumu unamsaidia ili asidhulumu. Faida gani anaipata pale? Thawabu, mashaallah. Barakallahu fik. Thawabu, hela lingine nyingi zikapatikana. Umemnusuru na moto wa jahannam. Je, unapenda ndugu yako aingie motoni aingie peponi? Kwa hiyo kuna hii pia ni nusra kubwa sana. Ni nusra iliyokuwa. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah anasema okoeni nafsi zenu na jamaa zenu dhidi ya nini? Ya moto. Waquduha an-nas wal hijara, moto mkali mno, kuni zake ni watu na mawe. Tumeelewana? Lakini Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala tataawanu wala taawanu ala alithmi waludwan, saidizaneni katika albirri, wema, wattaqwa, na uchamungu. Wanasema mara nyingi ikizungumzwa birri, birri ni wema ambao unaenea katika jamii, kwa maana msaidizane katika kueneza tabia iliyokuwa njema katika jamii. Umsaidie mwenzako katika kueneza tabia njema. Ukimwacha adhulumu anakuwa na tabia gani njema hiyo? Wattaqwa, na uchamungu. Ukimkataa si dhulumu akamwogopa Allah, amepata uchamungu. Wattaqwa, na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi, wala msisaidiane katika nini? Alithmi, madhambi. Ndio maana akaambiwa nusuru anaodhulumu na anaodhulumiwa. Waludwan, na uadui. Aludwan huwa taaddi ala almali walird waddam. Aludwan, mara nyingi neno hili linatumika ni mtu kudhulumu dhidi ya mali za mtu au kudhulumu dhidi ya heshima ya mtu.
Heshima pia inadhulumiwa. Mtu anatukanwa, wewe unaangalia, haumsaidii. Na kwa bahati au kwa jambo baya zaidi, na kwa wewe ndio wa kwanza kuchukua matusi yako kumpelekea mtu mwingine. Siku moja, sikumbuki ni nani, atanikumbusha ukhti Halima Isa dadangu atanikumbusha, maana mimi si mtu wa tarehe sana. Mimi nipo kwenye fiqh tu, kwenye fiqh na lugha huko sawa. Tarehe, historia sio sana. Mmoja katika makhulafa ar-rashidin, sikumbuki nani, au ni kama si wema waliopita, ni hawa wanazuoni wetu. Aliletewa habari kutoka kwa mtu, bwana fulani amekutukana kadha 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 kadha. Akaambia, yani wewe nimelengwa na mshale umenikosa, umeuleta sasa unichome nao. Tumeelewa hapo? Hajasikia matusi, hajaumia, lakini sasa unampelekea matusi yenyewe sasa. Mshale umenikosa, wewe hujaridhika, umeniletea mshale unichome sasa mimi mwenyewe kabisa moja kwa moja. Akasema wewe ndio ulionitukana. Sasa mimi sikuyasikia. Tumeelewana sasa? Kwa hiyo hiyo pia ni kuvunja heshima ya mtu, kumtukana na kadhalika, kumzulia, kumsingizia, maneno mengi ya uzushi na nini. Usione fulani bwana kadha, usione majuba hayo ni hivi na hivi, usione ndo nini, usione ndo nini, jamani, kaa kimya. Kwa hiyo katika nukta hii at-tanasur, kumsaidia mtu anaodhulumu au kudhulumiwa, ndio kuna taawun ala albirri wattaqwa. Al-ithmi al-udwan, nisema jambo la kwanza udwan maana yake uadui, maana yake ni dhidi ya mali ya mtu, dhidi ya heshima ya mtu, au dhidi ya damu ya mtu, yani mtu asije akamuua mwenzake. Kwa hiyo hayo pia tumekataza kusaidiana katika mambo ambayo ni ya udwan. Tumeelewana eh? Ni nukta ya kwanza hiyo, misingi ambayo inalea udugu wetu. Hii ni ya kusaidiana, at-tanasur, kusaidiana. Lakini pia at-tanasuh, kunasihiana. Kunasihiana, na hapa ndiyo mushkeli ulipo mwingine tena. Kila nukta inayogusa naona inatugusa sisi wenyewe. Nasema hili ndio lenyewe, kumbe mtihani kwa kweli. Mtu amekosea, mnasihi. Sio useme kwa watu fulani bwana akafanya kadha wa kadha wa kadha. Awe mtu wa motoni bwana, mambo gani unafanya haya bwana? Wewe sijui na nini na nini. Mnasihi. Ad-dinu nasiha. Dini nini? Ni kunasihiana. Ni nukta muhimu sana hasa katika jamii yetu tunayoishi. Baadhi yetu wengi tunapenda kuona kasoro za wenzetu tuziseme kwa watu wengine. Yaani ukipata kasoro kifua kinakujaa kabisa, yani mpaka ulitoe lile kwa watu wengine. Inawezekana ukapiga simu na kumwambie mtu apokee, basi kifua kimejaa kabisa, unataka utoe. Mtihani huu ni mtihani mkubwa sana. Wajibu wako pale ni kutoa nasaha kwa mtu aliyekosea, kumnasihi, bwana hili halifai, tena kwa utaratibu, bilhikma wal mau'izatu alhasana, kwa hikma na maudhia na mawaidha au nasaha zilizokuwa njema. Hilo ni moja katika vitu ambavyo vinapaswa vizingatiwe. La pili hilo juu ya kunasihiana. La tatu ni kuhifadhi alhirs, ni kuhifadhi udugu wenyewe. Ya kulinda udugu haya ni kuhifadhi udugu wenyewe. Na hili linaingiliana sana na tanasuh, njia zake ni lile lile ambayo zinatumika katika hili. Hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, almuslim kalbunyan, Waislam kwa Waislam ni sawa sawa na jengo moja, jengo moja, yashuddu ba'dhuha ba'd, jengo ambalo linashikamana lenyewe kwa lenyewe. Kwa mfano gani?
Matofali ili ukuta ukamilike lazima yale matofali yashikamane namna hii. Maana yake nini? Mshikamano katika swala la udugu ili kuimarisha ni jambo la msingi sana. Na hapa Allah akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, jami'an, nyote, jami'an, Waislamu wote, wala tafarraqu, wala msifarikiane, wala tafarraqu, wala msitofautiane katika mambo yenu. Na hapa wanazuoni wazungumza mengi sana, wakazungumza juu ya farqa na khilaf, ikhtilaf. Kuna ikhtilafu na kuna farqa. Farqa ni watu kutofautiana moja kwa moja, hawasalimiani, hawajuliani hali, hawazungumzi. Hiyo inaitwa ni farqa. Na ikhtilafu ni kutofautiana katika mitazamo. Kila mmoja ana uwezo wake wa kufikiri, huenda kutokana na malezi yake au maisha yake au elimu au mambo mbalimbali ambayo yanatofautisha katika jamii. Haya, hii inaitwa ikhtilafu. Na hata katika ibada kuna ikhtilafu pia. Akiswali mtu mikono ameweka hapa, mwingine akaweka hapa, wote wako sahihi, ni ikhtilafu saigh, zipo kisheria. Kwa hiyo tofauti ya mawazo haifanyi watu wafarikiane, bali inafanya watu wajenge misingi yao vizuri zaidi kupitia tofauti zao za mawazo. Kwa hilo halisihesabiki kama hii bana ni haramu. Inakatazwa kutofautiana, hamjuani hali, hamuelewani kabisa, hamsalimiani, kiasi kwamba ukikutana na mwenzako namna hii unabadilisha na njia. Hawa ni masuala ambayo yamekatazwa katika Uislamu, na ndiyo ikhtilafu ile tafarruq, ndio tofautiana iliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafarraqu, wala msitofautiane. Katika aya ambayo imezungumza tena juu ya sifa za waumini, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tahabbihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao na mapenzi yao haswa ya ndani, mapenzi makubwa zaidi, ni mfano wa kiwiliwili kimoja, mwili huu mmoja. Ikiugua kiungo kimojawapo katika mwili wake, katika mwili, basi mwili mzima unakesha bilhumma wasahar, inakesha kwa homa, kwa maumivu. Ukiwa mwili wako mzima, angalia mwili wako, umepata mfano unaumwa kidole, kucha tu umeumia, unakuta mtu siku nzima macho hayalali, mkono utachukua dawa, mkono mwingine ulobaki utachukua dawa utie kwenye kidonda, miguu itaenda hospitali. Kwa mwili mzima unashirikiana kuguza nini? Kidole au kucha au sehemu ya kucha tu. Huo ndio mfano wa nini? Wa waumini. Lakini pia kuna faida kubwa sana katika kupendana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akihimiza juu ya udugu anasema, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum, hamtoingia peponi mpaka mpendane, mpaka muamini, muwe na imani thabiti, na wala hamuwezi kuwa na imani thabiti mpaka mpendane. Ndio udugu huo. Je, niwafahamisheni jambo ambalo mkilifanya mtaweza kupendana ili mpate kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Masahaba akasema ndio, tujulishe ya Rasulullah. Akasema afshu salama, enezeni amani.
Salimianeni baina yenu, bainakum, kati yenu. Pia ni njia za kudumisha na kuimarisha udugu, kutoleana salamu na kujuliana hali. Faida nyingine ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameizungumza juu ya udugu, anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wa rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa farraqa alayhi. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, miongoni mwa watu ambao watafunikwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu ambaye amependana kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzungumza ile nguzo kule mwanzo ya kupendana. Tena ijtamaa alaihi, watu hawa wakakusanyika wote pamoja, lakini kwa ajili ya nani? Ya Allah. Watafarraqa alaihi, wakatofautiana kwa ajili ya Allah. Maana yake ni kwamba uwe pamoja na ndugu yako Muislamu katika jambo la haki, hapo utakuwa umefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe tofauti naye katika jambo la batil ambalo si la sahihi, hapo utakuwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo udugu, na udugu unatakiwa uwe hivyo, kwa maana ufungamane na hayo ambayo yanahusika juu ya kuulinda na kuutunza udugu ambao ni tunu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Wallahu a'lam.